Sasa tumesema pia sisi kule mbele tunaenda ama namna gani? Na nyinyi watu wetu, jamii namba 2 katika taifa la Kenya, mmekuwa waoga kuendesha taifa la Kenya. Imefanya kwamba Wakikuyu wameongoza mara tatu, Wakalenjin majirani wetu mara 2, wanajipanga mara tatu, na jamii ambayo namba 2 katika taifa la Kenya bado tuko na uoga. Maana nataka kuwa deputy, nataka kuwa waziri, nataka kuwa nini. Mnakuja kuletewa vitu hapa wakati wa by election, mnaambia hii barabara inalimwa, matrakta inakuja, huyu atapewa kazi, huyu ataambiwa nini. Hii vitu yote mbona hakuna wakati hakuna by election? Tunatafuta nafasi pia twende kule mbele, wengine watuombee kwa namna gani? Tumeomba, tumechoka, ama nyinyi hamjachoka? Tunataka kwenda kwa hiyo meza by right. Kiongozi wetu wa kisiasa kama jamii wa Luhya amekuwa Raila Amolo Odinga hii miaka yote. Tumekuwa kwa ODM, tumepigia Raila kura, tumepiga tukirudia. Sasa saa hizi Raila Mwenyezi Mungu amemchukua, si ndio? May his soul rest in peace. Lakini from now henceforth, hiyo meza ambayo mambo inapangiwa, hatutumii nyumba ya mtu mwingine. Tunaenda na nyumba yetu, si ndio? Sisi tunatosha kwenda kwa hiyo meza, na Mluhya akiongoza taifa la Kenya, mimi niko na hakika hata jamii ndogo hapo chini watapata haki yao. Saa hizi wamechukua mambo ya polisi, wanachukua mambo ya jeshi hapa Kabras South. Watoto wangapi wamechukuliwa kwenda kwa jeshi? Alafu wanatudanganya kwamba walisaini mkataba ya kwamba 30% ya share zote serikali ati Waluhya watapata. Tumeona hiyo maneno kweli? Sisi ni watu ambao tunatongozwa tongozwa tu, ni kama ukitaka kushika kuku unamtupia mahindi anaingia hivi na unafunika ruta luno tilengo. Mnakubali maneno kweli? Mnakubali? Sisi tumechoka kutumiwa ama namna gani watu wetu? Sasa mambo ya watu kuja kutupanga sisi tumekataa. Na watu wetu vile mmeambiwa kuna pesa mingi inakuja hapa. Hii pesa ni ushuru wenu. Hakuna siku wametuambia ile pesa wanatembea nayo kwa magunia inatoka wapi. Hiyo pesa ni ushuru yenu, mkuje mkule hiyo pesa. Tunaelewana? Lakini msikubali wale ambao wanaleta pesa watukane, watusi viongozi wenu. Maana wakati wanatusi viongozi wenu, watoto wenu wanasikia, watoto wenu wako na nyinyi mnapiga makofi. Mkipiga makofi wakati Khalwale anatukanwa hapa, wale watoto ambao wanajua Khalwale wanaamini kwamba kumbe Mluhya hawezi kuwa kiongozi. Wakianza kutukana viongozi wetu, we walk away. Ama namna gani? Ama tunanyamaza, msipige makofi, mkule pesa, muende nyumbani. Ile moto ambayo tuko nayo kwa hii by election ni kwamba tunakula kwa Ndakwa, si ndio? Tunapiga kura kwa Seth Panyako. Tuko pamoja? Tunakula kwa, tunapiga kura kwa kula, kura, kula, kura. Na huyu Seth nimemwambia, maana hii Kakamega yetu mlichagua viongozi ambao wote ni wanaume, lakini wanatembea na mikia katikati ya mguu. Nimeambia Seth, tukikuchagua hatutaki uoga. Tunataka MP akuwe kama Soita Shitanda, akuwe kama Martin Shikuku, akuwe kama Boni Khalwale, si ndio? Mwanaume ambaye anakuwa na makende kama ya kifaru, hapana kuwa mtu muoga. Tumeelewana watu yangu? Mimi naambia kuna kiongozi hapa Kakamega ametuma chief officer ati amekuja na nyuki. Hivi karibuni mtaona nyuki hapa zikitupa hapa. Viongozi ya Kakamega si wako na shida gani? Lakini ikifika wakati wa kupiga kura, tunataka mabadiliko watu wetu. Tumeelewana? Tumeelewana? Tunataka mabadiliko, tukuwe na viongozi ambao wataangalia maslahi ya watu. Ukitembea hii Kabras, kila mahali watu wamepanda miwa. Lakini miwa imeleta watu wetu umaskini. Tumeambia hao Wahindi wapime miwa ya mkulima kwa shamba, wamekataa. Wanakuja kupimia hapo kwa factory, wanakuambia kilo ambao wenyewe wanataka. Wameandika vijana wetu, wanawalipa mshahara pesa kidogo, shilingi 8,000 ama ngapi. Hakuna hata permanent, watu ni casual tupu. Hii utajiri ya miwa haikuja hapa, ndio mnaona hapa Kabras, ukienda pale Malava iko bank. Iko bank. Maana pesa yetu haikai hapa, pesa yetu inakaa Kakamega, inakaa Webuye na inakaa Nairobi. Watu watakuwa matajiri namna gani? Tumekuwa maskini ya Mwisho tunafanya kazi. Ukienda kule sehemu zingine, mambo ya kahawa inaangaliwa vizuri, mambo ya chai inaangaliwa vizuri, mambo ya maziwa inaangalia vizuri, lakini mkulima wa miwa na mahindi ambaye ni Mluhya, tabu juu ya tabu. Tumesema wacha Mwenyezi Mungu atupatie uhai ifike 2027 tufanye mambo. Kwa muda mrefu sisi Waluhya tumetegemea watu wengine kuja kukomboa sisi. Wakati huu sisi wenyewe tujikomboe. Sisi wenyewe tujipeleke kwa hiyo meza. Sisi wenyewe tuhakikishe kwamba watoto wetu wakisoma, hata kama wameuza shamba, mtoto amefika university, wakati wanaajiri wengine, pia watoto wetu waajiriwe. Ama namna gani watu wetu? Haiwezi kuwa watu wengine wanaajiriwa na sisi tunaambiwa sisi ni watchman, sisi ni maaya, sisi ni wapishi, watu wa kuchimba kaburi, watu wa kuchanja kuni kwa matanga. Nyinyi mnakubali maneno bwana? Mnakubali maneno? Kura ya 2027 ambaye inaanza na Panyako ni kura ya kukomboa Mluhya, kujikomboa kutoka kwenye minyororo ya umaskini na hii madharau ambayo tunaonyeshwa. Mpaka mtu anatoka hapa, mtu ambaye hana kazi ambaye inajulikana, anakuja kusomea sisi kwa sababu ya umaskini. Ndio maskini unaambiwa chochote tu, unaambiwa chochote tu. Hii maneno tumekataa. Na mimi nimesema hata kama nikikuwa governor, wacha niongee, wacha wanifinye. As long as wananifinya na najua napigania watu yangu, let them do whatever they want to do. I do not care. Mimi I don't care. Wale jamaa ambao walijitolea kupigania uhuru walijua kwamba mzungu ako na bunduki au ako na panga. Mimi najua Ruto ako na EACC, ako na polisi, ako na DCI, ako na kila kitu. Lakini tunasema kwa minajili ya jamii yetu, kama hatuwezi kukomboa jamii yetu by 2027, sisi tumeisha. Hakuna haja kuwa governor, hakuna haja kuwa senator, hakuna haja kuwa MP. Lazima watu wetu watoke kwa umaskini, si ndio? Watu wetu, imagine ukienda Nairobi uone watchman amevaa uniform, usimsalimie kwa Kiswahili, mwambie tu kwa Swahili na anakujibu kwa Kiluhya. Hii ni ungwana kweli. Kukuwa watchman sio mbaya, lakini tukawe watchman. Kwa jeshi tugawane equally, watchman tugawane equally, mambo ya kuchimba kaburi pia tugawane equally, ndio? Haiwezi kuwa ati kazi mbaya ni ya jamii moja peke yake. Yeye hatuwezi kubali. Na wewe Ruto, elewa hiyo maneno. Hii Kenya sio yako, hii Kenya ni yetu sisi wote, si ndio? Lazima tupange Kenya vizuri. Na mimi nikikwambia hii maneno usikasirike, maana Kenya sio shamba yako. Ama namna gani? Kama uongozi unakushinda, wachana nayo. Wamama wenzao, wanaume wengi wengine wachaguliwe, tuongoze taifa la Kenya ikuwe modern state. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi na hiyo maneno? Huko nyuma mnasemaje? Huko nyuma tuko pamoja, tuko pamoja. Haya, nikisema harambee, sema one time, ndio? Harambee, harambee, harambee. Haya, nikisema harambee tena sema Panyako. Ama namna gani? Harambee, harambee, harambee. Watu wa Kabras, wacha niwaambie jambo la mwisho. Heshima ya watu wetu inaanza kurudi.